Kuna picha inatembea sana mitandaoni, wanasema huu ni mtaa wa Kongo mwaka 1920, kabla hujakuwa huu Kongo ambayo tunaijua leo. Ile picha mimi nikaitizama, nikasema, nikatoa jibu, nikasema hii picha si ya mtaa wa Kongo. Hii picha ni picha ambazo katika zile picha 11 zilizopewa na watoto wa Ali Msham. Kuna picha mwaka wa 1955, safari ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anakwenda Yuno, walifanya kisomo hapa dua, waliitwa mashehe wakakaa pale kuomba Mungu kuwa mwalimu aende safari yake vizuri Yuno, na tukipata kile ambacho sisi tunakitaka. Ile picha ukiitizama kama wewe huijui, mtu akwambia hii Kongo, utasema hii Kongo kwa sababu kwanza barabara yenyewe ni nyembamba kama hii, afu watu wamejaa wengi, na utawaona mavazi yao, wako waliovaa ndio mavazi ya siku zile, wamevaa vikoi, wamevaa koti, kanzu, kofia, waliovaa kaptula, watoto wadogo, watu wazima suruali. Lakini ukitizama ile mavazi si mavazi ya leo, na mtu akisema ile 20 unaona sa hiki kivazi leo watu hawavai namna ile, alafu ule umba umesimama. Lakini ukizoom kwenye ile picha nyumbani kwa Ali, kwa sababu mimi naijua ile nyumba, maana nyumba inaonyesha, utaona kuna ukibaraza. Nyumba za zamani walikuwa hawajenga tunavyojenga siku hizi, watajenga kutakuwa na kama canopy hivi na baraza chini pale, ambapo watu walikuwa wanaweka makusudi vile kuwa kunaweza kuwa na shughuli ya harusi, unaweza kuwa msiba, jambo lolote, mahali ambapo watu wanaweza kukaa. Na zamani wazee wakicheza, wakipenda kucheza bao. Sasa bao utacheza wapi? Lazima uweke kipaa kile, na pale watu wanakaa, na mlango wa kuingia ndani, hapa ndio wanakaa wazee wanasafiri pale. So unajua lugha za bao. Za bao, kama ukimfunga mtu kwenye bao, sasa si lazima anyanyuke aje mwingine. Sasa akisha kufunga lazima kusukume na maneno. Kunyanyuka sasa, mimi sikuwa nakujua wewe. Kumbe wewe baba la jitu sasa. Unaona jamani, mmeona hivyo kwenda juu huyu. Kuwachekesha wale, kuwakechafua sasa kama vile anamzomea. Utaiona ile na utaona wale watu pale jinsi walivyo. Sasa hii ndio ulikuwa utamaduni wa Dar es Salaam wakati ule. Na kwa nyakati za jioni ikifika kama mida kama hii alasiri, sisi watu wa pwani, na wewe unajua majini, kila mtu ana baraza yake. Huwezi kuwa mtu wa pwani wewe una baraza yako. Kaja mtu anamuuliza fulani, sasa kama kamkuta mama watoto atasema, ah, umepita barazani pale? Ah, sijapita. Sasa atakuwepo hapo. Lazima mtu akitoka kazini anarudi nyumbani, anakoga, anakula, akimaliza havai nguo zile za pale, atavaa kikoi, atatia saluni yake nzuri, atatia kofia yake, anakwenda barazani, anapumzika, baki nguo nyepesi nyepesi. Huu ndio ulikuwa utamaduni wa Dar es Salaam sisi tunakuwa. Sasa kwenye baraza pale, kwenye baraza kunakuwa na watu hali zao zinakuwa nzuri, wanashindana kuita. Alafu yule muuza kahawa, sio nyinyi mmeona wauza kahawa ilikuwa hauzwi vile bwana, nitakuletea na picha. Muuza kahawa kwanza anakuwa anavaa labda ndani fulana nzuri mpaka huku juu, anavaa kinuskoti kina mifuko miwili, anakuwa na vikombe vyake amevitia kwenye mifuko, anakuwa na deli lile limepigwa braso linang'ara rangi ya dhahabu Atakuwa na sehemu ya chombo kina maji masafi ya kusafishia vile vikombe. Sasa ukimtizama yule mtu mwenye jinsi alivyo, we mwenyewe unafurahi, yani unaona raha ya kumwagizia ile kahawa, wala roho yako haisi kinyaa. Sasa kila ikipita kahawa lazima itapigwa oda. Kahawa unywe, huagizi kahawa ukanywa peke yako kama uko sita. Sasa wengine wote utapiga kahawa, Alafu mnagombea kulipa, wazee watagombea kulipa. Eh bwana, mbona unafanya vurugu bwana? Wewe si umeshaoda hapa, si umeshalipa nini tena bwana? Unataka thawabu zote uchukua peke yako bwana? Hali ilikuwa hivyo, na watu walikuwa ishi katika mapenzi makubwa, na mama zetu walikuwa hawawezi kutoka nje. Nitakupa mfano hii kana hadithi ya Mama Daisy. Mama Daisy ndio mke wa Abdu Saisi. Anasema Mama Maria alipokuja Dar es Salaam, tunakaa hapa sasa, kwa tunataka tutoke tuende madukani, tuna vitu vitu tutakwenda kununua. Basi atavaa vizuri gauni nini nini. Naambia Maria, huku kwetu huwezi kutoka kichwa wazi hapa, lazima utupie mtandio juu, utupie kanga juu. Asema ndio hapa mimi nilipomfundisha Mama Maria kuweka kuvaa kanga. Alafu tukazungumza mambo mengi katika upishi. Naambia sio lazima upikie mkaa. Asema sio lazima, asema hata mimi pasipishi usivishi kile cha kwa mkaa. Asema siku zile Dar es Salaam Magomeni wapi huku minazi mingi, na minazi inaangusha makota haya. Na makota sijui kama ndio siku hizi hatushughuliki na mambo hayo. Makota ile bwana ni fuel, sijui kwa Kiswahili tutahitaje, ni kuni nzuri sana zile zinakatwa zile, unachochea, unapikia vyakula vyote, utapikia wali, utapikia mchuzi, utapikia maharage, utamaliza. Hali ndio ilikuwa hiyo, kuwa mwanamke hawezi kupita mbele ya watu kichwa kiko wazi. Hata kama atakuwa msichana mdogo, akishakuwa tayari, akishavunja ungo, basi ataambiwa lazima afunike kichwa chake. Sio kama sasa watu wanakwenda tu, mwanamume umjui, mwanamke umjui. Naam.